Unaliboma obe mwana kama watomo hano omo noengeletela ande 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 hine na wane mwana mpaka obe watendile vile ono mwana ale vile wamto ile bitonde manga wane mwana tayana kambo wala wane mwana nibwa ozechule wane mwana nalo montasoli na yojonjo oro na yoja mwana damu nzito kuliko maji.
Unajua nini? Maisha ni siasa.
Ndio.
Na nikisema maisha ni siasa, baadhi ya watu walio nje ndo wanachukulia bifu ya mimi na Moda nda labda ni ya serious.
Hamna, si unajua mziki ni akili. Kuandikiwa hapo so mwanamke ndo waga wanaandikiwa.
So si jambo ambalo nilikuwa nasikia sana, mara vita, mara Kongo watu wanapigwa masasi sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo nda labda muda mwingine litaka kunipa hofu, lakini nikajidai hapana, mtu na kwao. Leo sitoficha, kuna shemeji wenu anakuja.
Shemeji leo anakuja. Wanangu wa Shofa Media, bwana, nakuletea kitu kizuri sana. Kwa majina uniite jina langu Miss Magodoro, mtoto wa Mama Shura, aliyekuwa nyuma kamera umwite Abubakar. Na leo nakuletea wajanja wahuni, sio watu wazuri wanaokataza mamako kupita, sisi ndo tunapita. Na leo nimekutolea, niko Kongo Baraka hapa. Na niko na wajanja kule wanakuambia ingiza viatu vizuri, funze siku nasi mwanangu, au unasemaje? Na leo nimekuletea wasanii wangu wawili ambao niko nao mbele yako hapa. Tutapiga story mawili matatu, kuelimishana, kuburudishana, mambo kama ni wasanii ambao wanavuma sana kwa kabila letu la Kibembe pale Nyarugusu, ambao wakikuwa pale kwa kuimbia hali ya msukosuko ya Kongo, lakini kwa sasa wanajifanya kazi zao kwa kufanya mziki, kwa kuendeleza maisha ya kipato kidogo na hivyo. Lakini nimepiga story na mtu mzima hapa, naona vicheche vizima vikikunja nywele hivyo utafikiria kama wanangu wa kuvuta bangi, lakini la mitungi na waogopa mwanangu, lakini natuliza tu. Oya, naenda kwanza na CO, ndo majina wanatuletea kule Tanzania, lakini sisi kwa Kongo tunasema mkurugenzi. Ya. Mkurugenzi vipi?
Salama.
Kwa majina tukuite nani?
Ya, wananiita Anko Vyuma ila wananifahamu sana kwa jina la Yambi ama Bikela.
Yeah. Asante sana. Lakini kienda upande wangu wa pili huku kaka, kwa majina unaitwa nani mtu wangu?
Naitwa Wizgenge Soko ya Gachu wa Mitego ya Kempo.
Yeah.
Yeah.
Bana, hiyo jina ngumu kweli kwa sisi ambao hatuelewelewi hivi Kiingereza hivi. Si unaona unatuchanganya mtu wangu.
Kweli ndo jina langu Wizgenge au naitwa Mitego. Yeah.
Wala umekopi mtu wangu.
Hamna, ndo jina langu.
Basi tuachie tuingie kiundani sana kuhusu mziki wetu ambao tunaufanya pale Tanzania, na mziki ambao tutaushikilia kidogo sana, ambao casting zake zimeonekana ziko na quality nzuri, zimetulia kama vile Notenda Inotenda. Mle ulitaka ujivike usika gani kwanza kwa ule mziki wako kaka?
Kwa ule mziki nilitaka nitoe funzo fulani kufatana na baadhi ya vijana wanavyofanya. Unakuta upo kwenye mahusiano na binti, unajiweka unampenda sana, lakini ikiwa wakati wa matatizo unaanza kumkwepa. Ndio, na ndio maana nitaka nitoe idea kama ile ili watu wajifunze kupitia pale. Ndio.
Lakini mle uliujivika usika kama mtu mzima, nikikuangalia kingali mtoto wa miaka kama 15 hivi.
Yeah, inategemeana. Unajua mziki ni igizo, na mtu unaigiza kitu ambacho kipo kwenye jamii ama kitakuja kutokea. Ndio, inabidi mambo mengine una copy kuangalia hata kwa hapa nikifanya hivi, je, watu watanichukuliaje pia? Yeah, mambo kama haya.
Na hivyo nadhani ya kwamba kuna music nyingine ambayo utatengeneza zaidi ya pale, kwa sababu ni mziki ambao ulipokelewa vizuri sana kwa sisi makabila la Kibembe hivi, umechukuliwa nafasi nzuri. Je, kuna ingine idea ambayo utakuja kufundisha watu zaidi ya pale?
Ndio, zipo.
Kama ngoma gani ile mfano?
Zipo. Maana ukitoka hapo kupo part 2 ya Notenda inaitwa Shai Ondela. Muda huu ipo hewani, fuatilia utasikia.
Kweli mna maneno makali.
Yeah, maneno tena mazuri sana ambayo yanafanya vizuri na kila mtu yani anaupenda. Nimeshangaa huku kusikia baadhi ya wengi ndo hawajausikia wimbo ule, lakini wimbo ambao umepenya sana Nyarugusu ukiingia tu, yani ni wimbo ambao umeshafanya vizuri hata nchi za jirani, Ulaya, yani tuseme sehemu yote ambapo Mbembe yupo, imefanya vizuri.
Ngoja kwanza niende na kicheche changu huko bwana. Imekuwaje kwa wimbo zako watu wanasema hip hop imekuwa unatubonya sana kwa hip hop hivi. Imekuwaje hizo style inaweza kuwa mkurugenzi ndo anakuandikia mtu wangu?
Hamna, si unajua mziki ni akili. Kuandikiwa hapo so mwanamke ndo waga wanaandikiwa. Mimi kwa kuandikiwa hamna hapana.
Kweli.
Yeah.
Na hivyo unadhani ya kwamba sio akitoka wala naye anapata mpango wa kwenda Ulaya, unadhani ya kwamba eti na itadumu kabisa na wewe utabakilia unapiga mistari mizuri?
Yeah, yani naweza, maana mimi na CEO wangu tuseme kila mtu, tuseme mimi na yeye tukianza kutunga ni kama vile wanafunzi tupo darasani, kila mtu ndo anatumia akili yake.
Kweli.
Yeah.
Na hivyo unadhani familia kwa sasa imepokeleaje kwenye swala la mziki? Je, na watu wengi wanasema kama mziki ni kazi ya uhuni,
Kuna baadhi ya wazazi na sio kila mzazi, ila wazazi wangu wameniruhusu nifanye muziki. Maana muziki ndo unanilisha, muziki unanifanya nijulikane, alafu muziki umeniheshimisha pia.
na unadhani kama ndoto yako ya mziki utaiendeleza wala kuna mipaka tu basi ya kuangalia tu, kwa sababu tuko ukimbizini kule, baadhi ya ukimbizi kuisha na basi na swala la mziki nimetoka?
Yeah, lakini kuachana na muziki kuna maisha mengine, lakini mimi na muziki hadi milele, hadi watoto wangu watakuja kurithi muziki.
Kweli.
Muziki wangu ya.
Basi CEO, tunataka tuzungumzie swala ambalo liko kwa sasa. Watu wanasema kwamba mlikuwa mkitumika na Follow, na kwa sasa Follow kusikika kwamba Kongo watu walitegemea mje na Follow. Follow amebaki kwa sababu gani na tetesi gani? Tumekuona wewe umekuja na Follow, ndo tunadhani kumfikiria sana, yeye ndo CEO wa kundi letu.
Na ingetegemeana Follow kuja, lakini Follow saizi hatupo naye huku. Kufatana na yeye yupo na kundi fulani ambaye anategemea muda huu. Yaani yeye ndo kama CEO pale. Ina maana angekuwa na uwezekano wa kuja bila management yake kuruhusu na kusainiana naye kuja huku. Na ndo maana amebaki.
Basi tuseme ile ngoma mlishirikiana baadhi ya makundi mawili ambayo ilikuja kwa pamoja ndo mkafanya kile kitu Notenda.
Notenda Bugatti alikuwa hayumo. Follow hayupo kwenye Notenda. Ila tulishirikiana naye kwenye wimbo wa Bosutwa. Ndo tuliwahi kushirikiana na Follow tukafanya kazi hiyo. Ndiyo.
Kwa sasa hivi tukiona wapinzani wako hivi wakina Moda pale nini nini, kipi gani kinaendelea za kiki za kule kwetu?
Unajua nini? Maisha ni siasa.
Ndio.
Na nikisema maisha ni siasa, baadhi ya watu walio nje ndo wanachukulia bifu ya mimi na Moda ndo labda ni ya serious. Hapana. Pale hakuna bifu yoyote mimi na yeye. Maana hata nikifika ndo labda ushangae wa kwanza kunipokea nikiingia camp anaweza kawa ni yeye. Tupo peace sana mimi na yeye. Maana tunataka tu kitu tufanye na kiende kama tulivyofanya Notenda. Notenda tuligonganisha mabinti wawili.
Ndio.
Ni kufatana nini, tulitaka mziki wetu uende mbele, lakini ukija kujikunza Notenda hakuna cha ukweli pale, ile kiki. Hakukuwa kiki ya ukweli. Yaani tunatengeneza context ambazo tunajua hii tukifanya itatupeleka mbele. Ndiyo.
Basi tuachane na mziki kiundani kabisa. Watazamaji wanatuona wanasema kwamba bifu hakuna, zile ni bifu za kutafuta tu kipesa na mikwanja tu. Lakini tuingie kuingia Kongo, kitu gani ambacho ulikuwa unatamani ukione na kitu gani ambacho kwa sasa umefika Kongo nyumbani ndio ulipozaliwa, kitu gani ambacho ulikuwa unasikia Kongo baraka imebadilika, baraka imebadilika, kitu gani ambacho unategemea ukione kwa sasa?
Ya, mimi kitu ambacho nategemea nikione, kuna baadhi ya wasanii wapo hapa na mimi sana kuwaona, akiwemo Babu Johnson, Willy Nunda na wengineo pia.
Ndio.
Na sio jambo ambalo nilikuwa nasikia sana, mara vita, mara Kongo watu wanapigwa masasi sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo labda muda mwingine litaka kunipa hofu, lakini nikajidai hapana, mtu na kwao.
Mtu kwa
Kwenu ni kwenu, inabidi nikanyage tu nyumbani.
kweli.
Ndiyo.
Niliona usiku mnatoka hivi kutumia chakula mademu wanawashobokea, mwanangu imekwaje mwanangu? Na wewe hujapata mtoto huko?
Watoto wapo wanajileta, lakini mimi nimefuata kazi.
Ndio.
Yaani nikiwa kwenye muda wa kazi ni kazi.
Ndio.
Lakini nikijiingiza kwenye muda wa mademu, haina shida, tunaendana nao hivyo hivyo.
Kweli.
Ila leo sitoficha, kuna shemeji wenu anakuja.
Shemeji leo anakuja. Basi wenzangu wanaweza kusema mimi Magodoro umekopi sauti zao pale. Jamaa ungetushushia kwanza ile mistari yako ambayo tunakuona mara nyingi sana, unajua? Yeah.
Mimi nitawapigia tu mstari moja ndio imba kwenye Shey Ondela.
Yeah, washushie mwanangu. Yeah.
Ya, nitayashusha kwa ngoma yangu ambayo nimepiga Shey Ondela. Ya. Hii mistari nimeipiga kwa B anotenda.
Na yeah.
Ya. Ilimchana au alikataa mimba.
Alikataa mimba huyo.
Sasa kwenye B mimi ndo baba sasa.
Mchanie live live waone.
Unaliboma obe mwana kama watomo hano omo engeletela ande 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 hine nawane mwana mpaka obe watendile vile ono mwana ale vile Wamto ile bitonde manga wane mwana tayana kambo wala wane mwana nibwa ozechule wane mwana nalo montasoli na yojonjo oro na yoja mwana damu zito kuliko manji obe wabwenge na mona waola lunusuku bashileleshe tondo chemenyo pesile nakombe mbesile nabu chafu nte fulu fulu lo membe nte.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja ngoja ngoja. Bwana tuambie. Jamaa. Matusi hayo mwanangu. Eti iko uchafu tena. Hayo ni matusi mtu wangu, imekera.
Ni mziki bro. Ya ni mziki ila sijatukana, ilikuwa ni hasira ya ubaba nini.
Ni mziki. Ndio.
Ya.
Kwa message yako ya mwisho ambao unaweza kaambia ambao wanatutizama muda kama na huu, kwa sasa uko Kongo na mnakuja kufanya tamasha kubwa ambalo watu wengi wanategemea kuwaona watoto wa nyumbani. Mmetoka mnaanza fanya kazi zenu na imependeza sana, watu wamekuwa kila saa ukipita michochoroni kule unakuta vitu vinanoga kabisa.
Naweza nikamwambia kwanza nawapenda sana. Alafu wazidi kutufuatilia, wazidi kutusapoti. Ya, yana mimi au sisi bila wenyewe si chochote. Kwanza tumependa sana kwa mapokezi waliotupokea na sisi hatutowaangusha, maana tumekuja kuburudisha. Ila pia kuni nyumbani. Ya. Mimi kwanza niseme toka nizaliwe ndo mara kwanza kufika huko.
Ndio mara kwanza.
Ila nimefurahi sana kufika nyumbani kwetu.
Ndio.
Ndio maana nasemaga mtu na wabo, ndio hivyo nimefika kwetu.
Unaona kukumbuka.
Ya, naweza kuambia tunawapenda sana Wakongo wenzangu. Ya, sina la ziada la kuongeza. Ya.
Si bwana, bado mimi sijakupa nafasi ya mwisho. Ninataka tu niulize kidogo. Watu wengi sana wanasema mziki ambao mnauimba ni mziki tu maneno madogo madogo tu yale ya watoto tu, no shimbola no nena poto ntibobo tu. Kwa nini tupige yale maneno makali makali sisi wazee sile? Unajua mziki wa Kongo ule wa Kongo ule unaobaki kwenye mitandao au vunjiki.
Ndio, unajua nini? Yaani wanatuharibisha wenyewe, maana wanatuambia kuwa muda umeshaenda, ina maana kitu kikija, mwaka ukija mpya unakuja na vitu vipya.
Ndio.
Na ndio maana tunataka kila mwaka ukija tunafanya vitu tofauti na vya mwaka ambao tumepita.
Ndio.
Na ndio maana unaona mziki tunaofanya kwanza ni mrahisi sana kukariri.
Ndio.
Afu unaimbika na tena ni rahisi sana, unakuta hata mtoto mdogo anaimba wimbo ambao umeutoa leo, ameusikia leo, kesho anaanza kuimba wote. Yaani ndio kitu kinatupa na sisi tuwafanyie mziki ambao hautowapa ugumu kukariri. Maana kuna baadhi ya nyimbo nasikia mtu anasikia anapenda beat, lakini kukariri maneno inakuwa magumu. Na ndio maana zaidi sana unaona mziki unaopigwa ni legelege, lakini ukisikia message ambayo ipo unaifuata kwa ndani unakuta ni message kubwa ambayo ina uzito wake. Ndio.
Basi message yako ya mwisho ambayo utaambia baadhi ambao wanatutazama muda kama na huu.
Ya, nitasema asante sana kwanza kwa mapokezi yao. Maana nimependa nilivyoingia DRC na walivyonipokea pia. Na isitoshe wasisahau kusubscribe, kushare na kucomment channel yetu pendwa hii hapa ili wazidi kupata kazi zetu. Ya, nawapenda sana.
Bana, ndo tumemaliza kupiga story kidogo, mchongo kidogo tu, hatunaga mengi sana kuongea sana, lakini pale unakwambia usikose kucomment na kushare pamoja na marafiki zako. Bana, kichese sana. Ukitupata kwenye mambo ya FM utatupata kwenye 102.0 FM ukikuwa kwenye jiji la Baraka.